نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. قال تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu katika imani, awali yote nahusia nafsi yangu na vile vile kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wale wenye kumcha Allah na kumwogopa wamepata kufaulu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na uhakika wa kumcha Allah nayo ni kuyafanyia kazi yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala kayaamrisha, na vile vile kukatazika na yale makatazo aliyokataza Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wakati huu tuko katika mwezi katika miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala kautukuza mwezi huu katika miezi ile mitukufu. Allah anasema ndani ya Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni miezi 12, kama inavyofahamika kwamba mwaka huzunguka kwa miezi 12, na Allah tabaraka wa taala analithibitisha hilo ndani ya Qur'an kwamba miezi ni 12 mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema fi kitabillah, katika ndani ya kitabu cha Allah, yauma khalaqa as-samawati wal arda, toka alipoumba mbingu na ardhi, miezi ni 12 katika ndani ya kitabu chake. Kisha akasema miezi hizo 12, minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hizo 12 kuna miezi minne mitakatifu, miezi minne ambayo Allah tabaraka wa taala kaiteua na kuitukuza. Kisha Allah akasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyotimia, ndio dini iliyokuwa madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hizo miezi minne, msije mkadhulumu nafsi zenu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika miezi 12, ile miezi 12 Allah tabaraka wa taala akateua miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Kisha akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, mpaka mwisho wa aya alipofikia kusema inna Allaha ma'al muttaqin, hakika ya Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale wenye kumcha. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama inavyofahamika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mufassir wa kitabu cha Allah, anafasiri miezi hizo ambazo Allah tabaraka wa taala hakuzitaja kwa majina yake. Amesema ni miezi minne, lakini Allah tabaraka wa taala hakusema ni mwezi fulani wala hakusema ni mwezi fulani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfasiri wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Akafasiri katika hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abi Bakra Radhiyallahu anhu anasema kwamba anna anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tambueni kwamba wakati umezunguka, inna zaman, wakati na zama imezunguka, kahaiatihi, ukarejea wakati na zama katika haia yake na muundo wake kama ulivyo, yauma khalaqa as-samawati wal ard, toka Allah tabaraka wa taala alipoumba mbingu na ardhi. Kisha Mtume akasema as-sana, mwaka 12 shahra, una miezi 12, minha arba'atun hurum, katika miezi hizo 12 miongoni mwake kuna miezi minne mitakatifu. Kisha akasema thalathatun mutawaliyat. Wakati huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anazibainisha miezi hizo mitukufu. Thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana mfululizo. Katika hizo miezi minne, miezi mitatu ni yenye kufungamana na kufuatana, maana ukitoka huu unafuata huu, unatoka ule unafuata ule. Kisha mwezi mwingine mmoja umekaa mbali baina ya miezi mingine. Akasema mwezi wa kwanza katika hizo miezi ambazo zinakufuatana, akasema Dhulqa'da. Mwezi wa kwanza ni Dhulqa'da, kisha mwezi unaofuata Dhulhijja, kisha wal Muharram. Hizi ni miezi ambayo ni mitukufu, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Hizi ni miezi mitatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazifungamanisha. Ni katika zile miezi ambazo Allah amezitaja miezi minne mitukufu. Hizi ni miezi mitatu yenye kufuatana. Na hapa unaonyesha umuhimu wa watu kutilia umuhimu kalenda ya Kiislamu, kwa sababu ibada zote hufungamana na tarehe ya Kiislamu. Haizingatii tarehe ambayo imetengenezwa, ambayo huzingatiwa kwa jua, bali tarehe huzingatiwa kwa mwezi, mwandamo wa mwezi, ambayo ni tarehe ya Hijri. Nayo wametilia umuhimu wanachuoni na kuhimiza watu kufanyia kazi kalenda ambayo inafungamana na ibada za Uislamu, kwa sababu bila hivyo utachanganya wakati wa ibada fulani, utauchanganya na ibada nyingine, muda kuwa ufahamu tarehe wala ufahamu miezi ya Kiislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, umuhimu wa kujua tarehe za Kiislamu una muhimu mkubwa katika Uislamu, hasa katika upande wa ibada, na ni lazima kwa Muislamu kufahamu tarehe yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao unasibishwa na kabila la Mudhar. Anasema alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao uko baina ya Jumada Thani na Sha'ban, uko katikati ya baina Jumada Thani na Sha'ban. Huu ni mwezi ambao unaitwa mwezi wa Rajab, na huu ni mwezi ambao tuko nao wakati huu, katika miezi ile ambayo ameitukuza Allah tabaraka wa taala. Na vile vile Allah tabaraka wa taala utukufu wake huu akatukataza tusidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maasi. Qatada katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullahu taala, imepokelewa kutoka kwa Qatada katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, Qatada akifasiri aya fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Anasema inna dhulma fil ashhuril hurum a'zam khati'atan wa wizra, hakika kufanya madhambi, hakika kufanya dhulma katika miezi mitukufu ni katika miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Kufanya madhambi na kudhulumu nafsi yako katika mwezi, katika miongoni mwa miezi mitukufu ambayo tumetoka kuitaja, nayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na vile vile mwezi wa Rajab ambao tuko nao wakati huu. Allah tabaraka wa taala ametukataza tusidhulumu nafsi zetu, na kufanya dhulma ya nafsi katika mwezi huu ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Kisha akasema mina dhulmi ma siwaha, dhulma ambayo inapatikana katika miezi hizi imetukuzwa sana kuliko miezi mingine. Kisha akasema in kana dhulma ala kulli hali adhima, pamoja ya kuwa dhulma ya nafsi katika kila hali ni dhulma iliyokuwa kubwa. Yani dhulma ya kufanyia nafsi ni kubwa zaidi, kudhulumu nafsi ni kosa iliyokuwa kubwa kubwa zaidi Pamoja na kuwa ni hali ya madhambi yote katika miezi, lakini katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu dhambi hukuzwa na kuwa kubwa. Akasema walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, kisha Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah hutukuza na kukifanya kuwa ni kikubwa katika mambo yake yale ambacho anachokitaka Allah tabaraka wa taala. Kisha Muhammad ibn Ishaq anasema ala ai, akifasiri aya hiyo, la taj'alu haramaha halalan wala halalaha haraman, anasema msikifanye kitu cha haramu kuwa ni halali na cha halali kukifanya kuwa ni haramu katika miezi mitukufu. Akasema kama fala ahlu shirk fa innama an-nasi'u alladhi kanu yasna'una min dhalika ziyadata fi kufr. Anasema kama walivyokuwa wakifanya washirikina kutanguliza miezi na miezi nyingine kuchelewesha ili wapate kuzidisha kufuru, wasije wakaingia katika miezi mfano wa hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amezitukuza. Na vile vile Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema katika Lataif al-Ma'arif, anasema ihdharu al-ma'asiya fa innaha tuharrimu al-maghfira fi mawasim ar-rahma. Anasema tahadharini na maasiya, chukueni na tahadhari na kufanya maasiya, fa innaha tuharimu almaghfira, huhakika huharamisha madhambi hayo maghfira, mtu hukosa maghfira fi mawasimi rahma, katika miezi ya rahma na misimu ya rahma. Kwa hiyo katika misimu ya rahma, nayo ni misimu ya miezi mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala ameitukuza, ni haramu mtu kufanya maasi ndani yake, kudhulumu watu, kuanzia katika dhulma ya nafsi yako, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekataza dhulma ya nafsi kuanzia nafsi yako, na vile vile kuwadhulumu Waislamu wenzako, hata kama sio Waislamu wenzako, ni manasara au Wakristo, haifai wao kuwadhulumu, kula haki yake haifai. Hili jambo kulifanya katika ndani ya mwezi kama huu uliokuwa mtukufu, dhambi lake ni kubwa zaidi kuliko miezi mingine. Ibn Kathir rahimahullah anasema kufasiri aya hiyo ya kutodhulumu nafsi katika miezi mitukufu, anasema fahadhihi al-ashhur al-muharrama, hakika miezi hizi mitukufu, liannaha akadu, hakika miezi hiyo imetiliwa mkazo, wa ablagu fil ithmi, na vile vile imekazwa na imekwenda zaidi kukatazwa katika madhambi, min ghairiha, kuliko miezi mingine. Kama anna al-maasi fi al-baladi al-haram tudhaaf, kama ambavyo mtu kufanya maasi katika maeneo matukufu, mfano kama haji na mengineyo, mtu kufanya maasi katika maeneo kama hayo, maasi yake uzidi kuliko katika miji mingine. Mtu akifanya nje ya mji mtukufu, madhambi hayafanani na madhambi ya mtu ambaye anafanya maasi katika haram. Pamoja yote ni madhambi, watu wanaandikiwa dhambi, lakini anayefanya dhambi katika mji wa haram, dhambi lake ni kubwa sana kuliko ambaye amefanya dhambi huko nje ya haram. Na hivyo hivyo kufanya madhambi katika miezi ambayo Allah tabaraka wa taala ameitukuza, ni dhambi lake linakuwa kubwa zaidi. Ndugu zangu katika imani, wa dhulmu linnafsi baada shirki ashaddu min dhulmi linsani linafsi bilbid'a. Dhulma ya nafsi baada ya kufanya shirki nayo ni dhulma iliyokuwa kubwa. Baada ya kuwa dhulma iliyokuwa kubwa kabisa ni mtu kuidhulumu nafsi yako kwa kufanya bid'a katika miezi kama hizi. Pamoja ya kuwa matendo ambayo yanafanyika ya kheri katika miezi kama hizi mitukufu, ukiwemo mwezi wa Rajab, kufanya matendo yaliyokuwa mema, basi na mema yake hupandishwa daraja, hupata thawabu zaidi kuliko katika miezi mingine. Na hivyo hivyo maasi huzidishwa. Kwa ndugu zangu katika imani, tunatakikana kufanya juhudi ya kufanya matendo mema ambayo hayajawekewa takhsis maalum ya kufanyika katika mwezi kama wa Rajab au miezi mingine katika miezi mitukufu. Hasasa katika mwezi huu wa Rajab hauna takhsisati maalum ambazo atazihusisha watu kwa ajili ya mwezi huu peke yake. Na mtu kufanya bid'a katika mwezi kama huu, akafanya uzushi, akatengeneza ibada na kuinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii inakuwa ni a'dham dhambi, ni katika miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa, kwa sababu katika kuzusha katika dini, katika miongoni mwa madhambi makubwa.
Bali dhulma kubwa ya kudhulumu nafsi ni mtu kuinasibishia nafsi yake bid'a wal muhdathat allati ma anzala Allahu biha min sultan, bid'a ambazo na uzushi ambao unanasibishwa katika dini ambao Allah tabaraka wa taala hajauteremsha katika dini yake. Walakin hakadha, lakini hivyo hivyo yuzayinu shaitani liman ittabaa sabilahu, lakini shaitani humpambia mtu, huwapambia watu wanaofuata njia zake, kwa sababu shaitani hutengeneza njia kabla mtu hajaingia katika ule mwezi mtukufu. Hata kama atakuwa amesoma amefikia kiwango fulani, lakini shaitani humpambia njia yake, hutengeneza mapema na kuonekana kwani kuna ubaya gani kwamba huu ni mwezi mtukufu, tukihusisha na kitu kadhaa na kitu kadhaa utakuwa ni matendo yaliyokuwa bora. Bali katika kufanya bid'a ni katika miongoni mwa kufanya dhulma, hata yatakaraba ila Allah bima nahahu Allah anhu, mpaka inafikia hali shaitani anampambia mwanadamu anafanya kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemkataza. Wa huwa yahsabu annahu yu'azzimu Allah, akiwa nadhani anamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, au yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wakidhani kwamba wao wanafanya jambo zuri hali ya kuwa ni lenye kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu katika imani, tujiepushe na kufanya dhulma za nafsi katika mwezi kama huu, tujiweke mbali na maasi ambayo yanamchukiza Allah na vile vile yenye kuchukiza nafsi. Bali kuna umuhimu sana wa watu kufahamu dini yao na kusoma dini yao, kwa sababu bila kusoma dini yao huelekea na wao kupotea njia sawa sawa, kwa sababu sheitani hupenda moyo wa mtu asiyekuwa na ilmu, asiyejua chochote katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mlango wa ujinga sheitani ameutumia katika mahala pakubwa pa kupoteza dini ya Allah tabaraka wa taala na kuwapoteza watu, kwa sababu sheitani atatumia mlango wa ujinga na kukuonyesha kwamba kuna ubaya gani kufanya kitu fulani katika dini, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala hajaamrisha. Ndugu zangu katika imani, katika mlango wa mifano ambao bidaati zinazofanyika katika mwezi kama huu ni bidaa nyingi ambazo hufanyika katika mwezi huu na kuzinasibisha katika dini, bali wanachuoni wote wamekubaliana kwamba haifai kwa Muislamu yeyote kufanya takhsis ya ibada yoyote katika mwezi kama huu, haijaja hasa katika matendo fulani ambayo ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuwa ukifika mwezi wa Rajab alikuwa akifanya matendo fulani na akifanya kadhaa, bali hadithi ambazo zimepokelewa kama alivyonukuu Imamu Nawawi, wamenukuu wakina Imamu Ibn Rajab, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wamenukuu kwamba hadithi zote zilizopokelewa kuhusisha mwezi wa Rajab, fadhila zake na takhsisi katika ibadat, hadithi zote ni maruwiya alkadhiba, hadithi zote zilizopokelewa ni za uongo, hadithi ambazo sio sahihi ambazo zimenasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu, mwezi wa Rajab, ahlul bid'a, watu wanaofanya uzushi katika dini, wametumia mambo mengi katika kuwaghuri watu na hadithi mbalimbali ambazo wamezitumia katika kuwadanganya Waislamu, hali ya kuwa ni hadithi za uongo. Na miongoni mwake kuna sala ambayo hutengenezwa katika mwezi wa Rajab, huitwa salatul raghaib. Swala hii wameizungumzia wanachuoni, wanasema hiya 12 rak'a baada al-maghrib fi awwal al-jum'a, kwamba ni sala yenye rakaa 12, bali zimekuja riwaya nyinginezo kwamba ni rakaa 1000 wanasali siku ya Ijumaa. Inakuwa swala hiyo inasaliwa siku ya Ijumaa ya kwanza, Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, kusali watu swala 1000 katika baina ya magharibi na isha. Hata kwa sura inakataa watu kusali swala 1000 baina ya magharibi na isha, wakati huo wanasali swala 1000 ambazo wamepokea hadithi zake zisizokuwa sahihi.
Wanasema katika wale wanaosema kwamba ni rakaa 12 katika mwanzo wa Rajab, yani kama ni Rajab leo hii ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Rajab. Ijumaa iliyopita ilikuwa ni Rajabu ya kwanza. Kwa ina maana kama Rajabu ya kwanza iliyopita watu baina ya magharibi na isha wamesali sala 1000 na wengineo wakasali sala 12 kinyume na magharibi, yani baada ya kusali magharibi wanasali rakaa 12. Kisha wanasema wanachuoni, nayo inakuwa fi awali jumuati, inakuwa ni mwanzo wa Ijumaa bi sittati taslimat, kwa salamu sita, yaqra fiha kulli rak'a ba'da al-Fatiha suratul Qadr thalatha wal ikhlas 12 marra. Wanasema kwamba kila rakaa baada ya suratul Fatiha wanasoma suratul Lailatul Qadr mara tatu kila rakaa, kila suratul baada ya Fatiha. Kisha wanasoma suratul Ikhlas mara 12 baada ya intihai min as-salati, baada ya kumaliza sala, yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama 70 marra wa yad'u bima sha'a. Baada ya kutoa salamu wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 70, wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 70. Kisha baada ya hapo wanaomba dua wanazozitaka. Ndugu zangu katika imani, hapa na nukuu kauli za maimamu wenye kutegemewa katika Uislamu miongoni mwao, na mambo kama haya wamenasibisha katika madhehebu ya Imamu Shafi'i, hali ya kuwa madhehebu ya Imamu Shafi'i imetakasika na hayo, na wakaichafua madhehebu ya Imamu Shafi'i, hali ya kuwa madhehebu ndio iliyoshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakainasibishia na uchafu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha. Imamu Shafi'i anasema kwamba chochote kitakachokuja ambacho nitakachokizungumza, chochote ambacho kinakuhalifiana na yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyosema Allah tabaraka wa taala, basi kauli hiyo ipigeni ukutani, iacheni. Lakini watu wakamnasibishia mambo ambayo hayapo na madhehebu yake aliyokuwa ametakasika na hayo. Imamu Nawawi ni katika miongoni mwa maimamu waliokubwa katika madhehebu ya Shafi'ia. Watu wanaijua madhehebu ya Shafi'ia wanafahamu daraja lake katika madhehebu hiyo. Ana nafasi kubwa katika kuhariri na kuandika madhehebu ya Imamu Shafi'i. Anasema kuzungumzia swala hii ambayo ni salatu raghaib ambayo imezushwa katika mwezi wa Rajab, anasema wahtajja bihi alulama ala karahati hadhihi as-salah almubtada'a allati tusamma ar-raghaib. Anasema wametumia hoja wanachuoni wote juu ya kuharamisha swala kama hii ambayo imezushwa, ambayo huitwa salatu raghaib. Huyu ni Imamu Nawawi. Kisha akaendelea akatoa maneno mazito kwa wale ambao wanafanya bid'a kama hizi, akasema qatala Allahu wadi'aha, Allah mlaani yule ambaye kaiweka swala kama hii. Huyu ni Imamu Nawawi, anamwombea laana, anamwombea maangamivu yule ambaye wadhi'aha wa mukhtara'aha, yule ambaye kaiweka swala kama hii na vile vile akaizusha katika dini. Akasema innaha bid'atun munkara min albid'at allati hiya dalalatu wa jahala, ambazo ni bid'a. Hiyo swala ni bid'a ambayo ni munkar katika miongoni mwa bid'a ambazo ni upotevu, vile vile wa jahala, na ni ujinga katika dini. Wa fiha munkarati dhahira, anasema ndani ya swala hiyo kuna munkarati ambayo uko wazi kabisa. Wakad sannafa jama'atu min al-a'imma musannafat nafisa fi taqbihiha, anasema kwamba wameandika wanachuoni vitabu ambavyo ni vipana vyenye thamani kubwa katika kuliona jambo hilo ni baya, katika kulifanya jambo la sala kama hiyo ni baya, watadhlili musalliha, na kumpoteza, yani na kumfanya kwamba mtu mwenye kuswali kama swala hiyo ni mtu ambaye kapotea katika njia sawa sawa. Wa mubtadi'uha, na vile vile mtu huyu atakuwa ni mzushi. Anasema wala dalilu wa daliluha wa dalilu kubhiha wa butulaniha, anasema miongoni mwa dalili za ubaya wake na kubatilika kwake, tadhlilu fa'iliha aktharu min an tuhsar. Wameandika wanachuoni upotevu mkubwa ambao udhibitiki kwa wale wenye kusali sala kama hiyo.
Na haya maneno ameyataja Imamu Nawawi katika Sharh al-Muslim akiwa anasherehesha Sahih al-Muslim. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo ameyasema Imamu Nawawi. Na vile vile Ibn Rajab ana maneno ambayo anazungumzia swala kama hiyo. Sasa fa imma as-salatu, ama swala hiyo falam yasihu fi shahri Rajab, haijasihi dalili yoyote katika mwezi wa Rajab. Wa salatu makhsusa takhtassu bihi wal ahadith marwiya fi fadli salati ar-raghaib fi awwal jum'a min shahri Rajab kadhibun wa batil. Anasema swala ambayo anasema katika mwezi wa Rajab haijasihi swala ambayo imehusishwa katika mwezi huo. Hakuna hadithi yoyote ambayo imekuja kuhusisha, hadithi yoyote imekuja zilizopokelewa kuhusisha katika fadhila za sala ya Raghaib katika mwanzo wa Ijumaa katika mwezi wa Rajab. Anasema hadithi ambazo zimepokelewa katika mwezi huo ni kadhibun wa batil, ni uongo na vile vile ni hadithi za batil. La tasihu, ni hadithi ambazo hazijasihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi salatu bid'a inda jumhuri ulama, na hizi sala ni bid'a katika kauli za wanachuoni. Wa awwalu ma dhaharat hadhihi, na sala hii imedhihiri, mwanzo kudhihiri sala hii anasema baada al-arba'amiha fi dhalika lam ya'rifuha al-mutaqaddimun wa lam yatakallamu fiha. Anasema imekuja baada ya miaka 400, yani baada ya karne ya 4 ya masahaba, baada ya kutoka karne ya kwanza ya masahaba ikafuata karne ya pili, kisha karne ya tatu, karne ya 4 ndio bidaa hii ya salatu raghaib wakaizusha. Akasema hawaifahamu wa mwanzo waliotangulia nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hawakuzungumza lolote katika sala ambayo inahusisha siku hiyo ya Rajab, katika mwezi wa Rajab. Na vile vile Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema salatu raghaib bid'atu biittifaqi al-a'imma, salatu raghaib ni sala ya bid'a kwa makubaliano wanachuoni wa dini. Lam yasunnaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yasunnaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuisunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuifanya kuwa ni sunna, wala haijui yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ahadun min khulafaihi, wala hakuna yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaoijua swala kama hiyo. Na vile vile ndugu zangu katika imani, baada ya bid'a hii inayofanyika katika mwezi huo, vile vile kuna bid'a ambayo katika mwezi wa Rajab hufanyika, huwa kuna ziara ya kuyazuru makaburi. Huyazuru watu makaburi katika mwezi huu wa Rajab na kwenda katika makaburi hayo kuwatizama masharifu na kuomba dua wakati ule katika hayo makaburi. Na miongoni mwake, katika miongoni mwa bid'a ambazo zinafanyika siku katika miezi hii, kuna wanasema wanachuoni min albid'a ihtifalu bi Isra'i wal Mi'raj fi lailati 27 min Rajab, kuna kusherekea Isra wal Mi'raj katika usiku wa 20, katika usiku wa 27 katika mwezi wa Rajab. Inapofika tarehe 27 mwezi wa Rajab, basi huzusha bid'a ya kusherehekea Isra wal Mi'raj. Wanachuoni wanasema wa hadha mimma la dalila alayhi, hakuna dalili yoyote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba masahaba ilipokuwa imefika Isra wal Miraj wao walikuwa wakisimamisha ihtifali, bali wanasema wanachuoni hii ni bid'a kwa sababu haijasihi hadithi yoyote katika kuainisha kufanya Isra wal Miraj siku ya 27 katika mwezi wa Rajab, bali wametofautiana wanachuoni ni mwezi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepandishwa Isra wal Miraj. Wametofautiana wanachuoni, bali wanasema lau thabata annahu lailatu 27 min Rajab, bali hata kama itakuwa imethibiti, mfano tumejalia imethibiti katika mwezi wa Rajab kama kuna tarehe 27 kuna Isra wal Mi'raj, wanasema wanachuoni falihtifalu bihi bid'a, bali kusherekea katika jambo hilo ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopandishwa Isra wal Miraj hawakupata kudhibiti tarehe fulani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra wal Miraj, bali vile vile katika siku hiyo usali sala ambayo huitwa ya Isra wal Miraj. Wanahitaji wanachuoni kwamba wanafanya siku ya Rajab usiku huo wa mwezi wa Rajab kwamba kuna sala inayonasibishwa na Isra wal Miraj, wakasoma akwali wakasali swala ambazo wanazifahamu wao. Hakuna dalili yoyote ambayo imepokelewa kuhusisha jambo kama hilo.
Kwa hiyo mtu anayefanya jambo kama hilo anakuwa amefanya miongoni mwa mambo ambayo wameyakataza wanachuoni. Bali kuna swala vile vile, swala nyingine husaliwa katikati mwa swala, katikati mwa mwezi wa Rajab husali wao, bali hadithi zilizopokelewa hizo zote ni hadithi ambazo ni dhaifu, ambazo zimepokelewa katika kipindi hicho. Na vile vile katika mwezi wa Rajab wanaitakidi kwamba mwanzo wa Alhamis katika mwezi wa Rajab kuna itikadi wanaiweka kwamba ni itikadi wanaitakidi ndani ya mwezi. Ikifika katika mwezi huo wa Rajab huwa wanachinja, wanakiita kichinja hicho al-atira. Kichinja hicho walikuwa kifanya washirikina wa ahlu katika jahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akalikataza jambo hilo, kwa sababu mwezi wa Rajab ni mwezi ambao walikuwa wakiutukuza wale ahlu jahiliya, wanafahamu ni katika miongoni mwa miezi mitukufu. Bali ilipokuwa ikiingia mwezi wa Rajab wanatengeneza kichinjo chao na kuchinja ambacho ni kitaatira. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mtume kuja kwake amekuja kukataza mambo ya jahiliya, akawakataza akamwambia la atirata, kwamba hakuna kichinjo cha hicho cha kuchinja mwezi wa Rajab kwa ajili ya kuutukuza mwezi wa Rajab. Bali akasema hakuna kitendo kama hicho, akakivunja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anapokuwa amechinja katika mwezi kama huu kwa ajili ya kuutukuza mwezi wa Rajab, bali anakuwa amefanya bid'a ambazo ni munkar. Hizi ni miongoni mwa bid'a chache ambazo hufanyika katika ndani ya mwezi huu, bali bid'a ni nyingi ambazo hufanyika katika mwezi huu ambazo hazijathibiti ndani ya mwezi huu. Bali hadithi kama wanavyosema wanachuoni kwamba hadithi yoyote iliyokuja kutaja takhsis, imehusisha fadhila katika mwezi huu wa Rajab, hadithi hiyo inakuwa ni dhaifu, sio sahihi, bali imeegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema maneno kama hayo. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika dini yetu. Allahumma arina alhanina alhaqqa warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina alhaqqa warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salat.